Karibuni tena. Karibuni tena katika channel yangu. Kwa majina ni Betty Katuku Chanzi kwanza. Na tuwakaribishe wale ambao ni wageni. Jamani, karibuni katika jamvi letu la mapenzi. Anyway, nataka niongelelee kuhusu sehemu za siri za mwanamke. Sehemu za siri za mwanamke. Kwanza, kwa majina ni Betty Katuku Chanzi. Pili, usafi ni first priority. Hiyo ndio ni kitu yangu ya kwanza kusema, kuambia ama kueleza mtu ama watu. Usafi ni first priority tukisema, yani katika hali za mwanamke wakati ukienda kufanya tendo la ndoa ama wewe mwenyewe ukiwa umejiweka pale nyumbani, usafi ni first priority. Tumeelewana? Nataka niongelelee kuhusu uke wa mwanamke na ni vitu gani yatakana wewe mwenyewe ujiweke ili uweze kuwa mtamu wakati wa tendo la ndoa. Tumeelewana? Usifanye mwanamume wako akakukimbia, usifanye mwanamume wako akakuogopa, usifanye mwanamume wako akaenda akakusema kwa mpango wa kando wa mama. Tusifanye mwanamume akuje akuingie and then aende akaambie wenzake, unamwona yule demu yuko hivi na hivi na hivi na hivi. Usiwe hapo, usifike hapo. Kuna mtu nilisikia ama kuna watu nilisikia wakiongea wakisema ama wakiwa wanaeleza wanawake wengine, mwanamke hastahili kuweka kidole kule chini na kujinawisha. Why? Mwanamke kwa nini? Ndiyo, in medical inasema maybe mwanamke asijioshe kwa sababu kule chini huwa kuna zile huwa kuna discharge, na wanasema ama inajieleza kwamba huwa nini uke wa mwanamke huwa unajiosha wenyewe. Ni sawa, sikatai. Ina uwezekano kwa sababu kila mwanamke katika hali yake ya uke huwa kuna liquid fulani huwa inajitoa, lakini huko si kujiosha. Hiyo inajitoa from the inside na inatoka nje, lakini kumbuka mwanamke yuko ako na kina. Hiki kina cha mwanamke kuna G-spot, kuna kile kitu hapa katikati hapo huwa ni kigumu kweli kama ume, lakini ni kagumu kwa mwanamke, hiyo tunaita G-spot. Alafu katika hiyo G-spot ikiwa imesimama hapo, imelengwa lengwa huku chini na nyama, na hiyo nyama huku kando inakaa ni kama kina. Kina hicho kimezuiliwa na ngozi. Kama kawaida mwanamke unajijua, hiki kina hiki na hii G-spot kimezuiliwa na ngozi. So katikati kuna nyama, kuna shimo, tuseme G-spot iko katikati. So huku chini hiyo discharge ikitoka ama hayo maji ya mwanamke yakitoka, kuna yale yanaweza kutoka kwa upande wa kujishoot kwenda nje kwa upande wa suruale, alafu kuna ile ambayo itakuwa inajimwaga pale chini, wakati mwingine ndio inaweza kutoka nyingi na ikawa iko pale chini ikajimwagia hapo chini ya hicho kina, ambayo ukikaa kama siku mbili tatu uingize kidole chako bahati mbaya hivi ukiwa huna kucha, alafu uingize mkono hivi, ukitoa unatoa white. Wanawake, unatoa white. White inakaa kama uji, kwengine inaweza kutoka nzito, ingine ikatoka nyepesi, lakini inategemea ni umekaa muda gani kabla hujajiingiza, hujajisafisha kule chini. Na hiyo ndo iwe inafanya wewe kama mwanamke.